Kocha, umekuja na mpango kazi ambao ulifanikiwa kwa dakika kadhaa tu kuidhibiti Young Africans na makali ambayo ulijua kwamba wanayo. Nini ambacho kilifanya kipindi cha kwanza kuwa kigumu zaidi na pengine mechi kumalizikia hapo?
Sio kipindi cha kwanza tu, vipindi vyote vimekuwa vigumu. Quality ya players imeweza kuamua mchezo. Uwekezaji wa wenzetu ukilinganisha na uwekezaji wetu sisi, tumejitahidi kwa wachezaji wetu jinsi wanavyocheza na nini, lakini unaangalia kuna sehemu quality inaamua mchezo. Kwa hiyo ni siku mbaya kazini, nawapa pole viongozi wangu, mashabiki wetu. Tunajipanga kwa mechi nyingine, lakini hii leo quality ya players imeamua mechi.
Kwenye kila mechi unaondoka na kitu ambacho unakwenda kukifanyia kazi katika uwanja wa mazoezi. Mechi hii imekupa nini cha kuondoka nacho?
Yapo makosa tuliyofanya katika defense, yani makosa ya individual players yanakwenda kupelekea problem kwenye department. Kwa hiyo kutokuwa makini tu ndio hicho kitu ambacho mara nyingi kinasababishia kupoteza mechi.
I think that we have to know that we played 4 games in 10 days. Imagine to play 4 games in 10 days with this kind of high intensity what we played the last 4 games. You can just give a lot of credit to my players, all of them. What a team effort, what characters we have in our squad is just unbelievable, unbelievable great. I'm just proud to be the head coach for this beautiful team and this kind of players that we have, because they showed really the real commitment to this beautiful club. They wanted. It's not easy again to put this kind of intensity, what we did again, to score 5 goals against a team that is very good. So the whole credit should go to the players, to my staff, because how we, with the staff together, made the periodization, made the recovery. I can just be proud to have a staff like I have here in this club. It's just amazing. And this kind of supporters, they pushed us. Big thank you from our side also. And of course, in the end, congratulations also for the opponent for a fair, tough game. Yes, and we are happy about it.
You said earlier that this will be a very good taste ahead of the CAF Champions League match in the next few days. How important is this form towards this important match?
It's not the outcomes report, and it's about the intensity to get the fitness that I want to have, because we want to play this high intensity rock and roll style of play, and this is all the time to be there, not let the opponent breathe, and this is what we do. Yes, we need time. We are not on the stage, but we are on the right back, alhamdulillah.
Congratulations once again.